Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, January Makamba, amesema amefanya mazungumzo na waziri mwenzake anayejishughulisha na masuala ya kigeni nchini Kenya, Musalia Mudavadi, na wamekubaliana kumaliza sakata linaloendelea ikiwemo zuio la ndege za Kenya Airways kutua Tanzania. Makamba amesema kwa mamlaka walionayo wamekubaliana kumaliza jambo hili ndani ya siku 3. Kauli ya Makamba inakuja saa chache baada ya mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA kusitisha vibali vya ndege la Kenya KQ vya kuendesha safari za ndege za abiria kati ya Nairobi na Dar es Salaam chini ya vifungu vya haki uhuru wa traffic namba 3 na 4 kuanzia Januari 22, 2024. Limetolewa ikiwa ni kujibu mapigo kufuatia uamuzi wa mamlaka ya anga ya Jamhuri ya Kenya kukataa ombi la Tanzania. Mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari amesema tamko hilo limetolewa ikiwa ni njia ya kujibu mapigo kufuatia uamuzi wa mamlaka ya anga Jamhuri ya Kenya kukataa ombi la Tanzania la Kenya kusafirisha mizigo yao yote kwa kutumia kampuni ya Air Tanzania kwa kuzingatia haki za traffic nambari 5 kati ya Nairobi na nchi za dunia ya tatu, kinyume na kifungu cha 4 cha mkataba wa makubaliano ya huduma za ndege kati ya Tanzania na Kenya ambao ulitiwa saini Novemba 24 mwaka 2016 jijini Nairobi, Kenya. Kwa upande wake, Waziri Mudavadi amesema na nukuu, jioni hii nimezungumza na Mheshimiwa Makamba ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu uamuzi wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania kufuatia idhini ya shirika la ndege la Kenya kuendesha safari za abiria kati ya Nairobi na Dar es Salaam kuanzia tarehe 22 Januari 2024. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba mamlaka zetu za usafiri wa anga zitafanya kazi pamoja ili kutatua suala hili kwa amani ndani ya siku 3 zijazo. Kwa hiyo kusiwe na sababu za kuhofia. Mwisho wa nukuu. Rehema Alifa, Uhondo TV.